Juma apate kumalizia mada. Ustadha.
Naam, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Naam, katika kumalizia ni katika kunasihiana kwamba katika kule kunasihiana, hakika dini ni nasiha.
Ndiyo.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza akasema hivyo. Kwa hiyo ni umuhimu kidogo yani tuweze kunasihiana. Ni kwamba tukiangalia hakika mwezi wa Ramadhani yani tumeingia, na kwamba kabla tujaingia katika mwezi wa Ramadhani hakika ama Ramadhani iliyopita, yani katika mwaka ambao uliopita tulikuwa tukimuomba Mwenyezi Mungu, ama po Ramadhani ilipokuwa ifika mwisho tulikuwa sote tukisikitika, kila mmoja alikuwa akisikitika, yule ambaye hakufunga, yule ambaye hakutekeleza kheri, yule ambaye ametekeleza kheri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sote yani tulijuta katika Ramadhani ikiisha ikipita. Ni kawaida yani yetu kwamba Ramadhani ikiisha huwa tunajutia na katika kulia na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tufikishe na Ramadhani nyingine. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokufikisha Ramadhani, yani unakuwa katika Ramadhani hii unaingia uvivu yani, na huwezi kufanya kutekeleza yale ambayo yanastahili katika kutekelezwa. Hakika Ramadhani imetuingilia na alhamdulillah tuko katika mwezi ambao ni mwezi wenye baraka, mwezi wenye sharaf mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaangalia yani wale ambao wanamcha zaidi katika mwezi kama huu. Wengine wanatoka wamefuzu, wengine wanatoka wamefanya nini, wamefail katika yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea. Na katika mwisho wa aya ya katika za Ramadhani Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuletea, anasema yani nimewaletea katika mwezi kama huu ili kuongoza na kwamba nyinyi mpate kushukuru kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa hujatekeleza mema, vipi utamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala? Utakuwa huwezi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utakuwa kwa hakika umefail, hujatoka kama ni mcha Mungu. Yani kwa hiyo umuhimu ni kumcha Mwenyezi Mungu. Na mgeni huyu wako hakika wa Ramadhani ni ajul, yani ukimwangalia hana subra, yani ni haraka sana yuenda. Leo tukiangalia takriban kuna wengine wamefunga siku 12, wengine siku 11. Hakika masiku yameenda yani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza anasema ayyaman ma'dudat, yani ni masiku ambayo ni kichache sana. Kwa hiyo yani katika kunasihiana ni kwamba yani tuzidishe yani katika kufanya khairi, katika kumwomba Mwenyezi Mungu, katika dua, katika kukithirisha, katika swala, katika kutoa sadaka. Haya yote ni katika mema mbele ya Allah, yatakwenda kukutetea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika nasaha ni kwamba yani sote tunapendeleana khairi na sote yani tunataka tufuzu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anayemtakia mwenzake mabaya. Kwa hiyo hakika ndani ya Ramadhani ikiwa ulifanya, ikiwa umepata zidisha, ikiwa hujapata basi anza kwamba haijaisha kwamba, na pale mwisho tu ukija ukijutia yani na ukimwomba Mwenyezi Mungu akufikishe katika Ramadhani nyingine, ni kwamba hakika umestahiki yani katika kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa haya machache namshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ali zake na masahaba wake. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, shukran sana Ustadha, asante sana kwa kutenga wakati wako tena kwa mara nyingine, asante sana kwa kutufaidisha. Shukran sana na wewe pia naona nikikupatia zawadi ya Brookside.
Afwan.
Tachukua.
Alhamdulillah. Mashallah, shukran.
Wapenda chai lakini?
Naam.
Unapenda chai eh?
Naam.
Kwa vile unapenda chai, nitakupatia maziwa ili uende ujaribu maziwa ya Brookside.
Naam.
The next time tunakutana utatuambia chai yako ilikuwa inaonja vipi eh?
Inshallah. Inshallah, shukran, jazakumullah khair.
Shukran sana.
Naam.